Baba Levo amewagusa watu wengi kutokana na hiki kitu ambacho amekiandika kwamba mwaka 2015 tarehe 30 ya mwezi wa 3 watoto wake walilala njaa kwa sababu alikuwa hana pesa. Sasa ameweka tu hapa ujumbe unaosomeka kwamba asante Mungu, mara ya mwisho familia yangu kulala njaa ni mwaka 2015 tarehe 30 mwezi wa 3. Na kwenye caption ameandika watoto waliniuliza baba hatujala, nikawaambia laleni tutakula kesho. Nina utitiri wa watu wa kuwashukuru, lakini acha niwashukuru hawa watano kwanza. Wa kwanza ni baba yangu mlezi Diamond Platnumz, CEO wa Wasafi Media. Wa pili bosi wangu amemtaja hapa, ni rais wa kampuni ambayo anafanya kazi. Wa tatu pia mshauri wake, amewataja watu wengi sana hapa. Na chini amemalizia kwa kuandika hawa wameniamini bila kujali elimu na utundu nilionao. Watu zaidi ya 781 wamekuja hapa wakimpongeza na vitu kama hivyo. Nimeona Fred Vunjabei ameandika hongera sana Baba Levo. Baba Levo akamwambia hii ni jungu tajiri, tajiri yangu, nimekusahau vipi baba? Sawa. Mwingine kaandika mbona kwenye hao watano simuoni Mungu? Mwingine kaandika yani Mungu umemsahau kabisa, aisee hatari sana. Mwingine ameandika na imagine vile unawaambia watoto laleni mtakula kesho, kama hujawahi lala njaa huwezi elewa B Levo anamaanisha nini. Mwingine kaandika kuna watu hawawezi kuelewa hii posti, but I understand. Mungu ndiye mpangaji, mpaji wetu, huwa anatumia watu kutufanyia miujiza yake. Mwingine kaandika na Shilole tuli tuma ticket Kigoma tuda. Mwingine ameandika kuna mtu hapo umemsahau, Shilole ndo alikusogeza kwa huyo unayemuita baba mlezi. So watu wengi wanapita hapa kiukweli, na kama ufahamu haya mambo ya kulala njaa ni jambo ambalo lipo. Familia nyingi sana zinakutana na hii changamoto kwamba wanakosa chakula kwa siku, inabidi wapitishe desho, wasile kitu, walale njaa, waangalie kama kesho watajaliwa kupata. Kwa hiyo inawezekana kuna wengine labda wamekulia maisha mazuri tu, hawajawahi kukutana na hizi changamoto, watashindwa kumuelewa Baba Levo. Lakini kwa sisi ambao tumekuwa kwenye familia za kawaida kabisa, tunafahamu hiki kitu ambacho anakiongea hapa Baba Levo, au sio? So hongera kwake kwa kuweza kupambana kiukweli, na Mungu kamfungulia milango, sasa hivi mambo yanaenda, familia yake inakwenda, so it's all good kwenye upande wake na watoto wake pia. Una cha kusema kwenye sehemu ya comments, lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.